Au tuna jump jump tunakwenda Botswana, Gaborone, au tuna jump jump tunakwenda kwa wekundu wa Msimbazi, Simba?
Kwa Gaborone.
Niambie tunaanzia wapi?
Mimi nadhani tuanzie bodi ya ligi, tupite pale Ilala pale.
Twende Ilala. Okay, sasa Ilala hapa nako kuna taarifa ni nyingi kwa kweli. Nilikuwa najaribu kutazama
Baka kara rungu bwana.
ndo najaribu kuiangalia hapa.
Tena rungu zito.
Tulikuwa tunazungumza hapa lile tukio.
Mm.
Unajua Adela, ukishakuwa professional player kuna vitu vingi unatakiwa kuviepuka. Unajua mpira wa miguu Adela ni mchezo ambao damu ikishachemka tu ile lugha ya kuongea uwanjani ni ile Adela, Oscar, umenielewa?
Mm.
Yaani lazima kuna kuwa na ile joto likipanda, lakini inabidi uwe
Sawa. Sasa Somba, wakati tunazungumzia hilo joto, tuende kwenye joto lenyewe. Bana, taarifa kutoka Tanzania Premier League Board inasema hivi: mchezaji wa klabu ya Young Africans Ibrahim Abdalla amefungiwa michezo 5 kwa kosa la kumkanyaga kwa makusudi mchezaji wa klabu ya Mbeya City Ibrahim Ame, yani Ibrahim kwa Ibrahim, rafu ambayo ilionekana kuwa mbaya zaidi na ingeweza kuhatarisha usalama wa mchezaji huyo.
Ibrahim.
Adhabu hii ni kwa mujibu wa kanuni ya 41/26 ya Ligi Kuu kuhusu udhibiti wa wachezaji. Hebu tuanzie hapo Somba.
Naam.
Adhabu hii hauioni kama ni kali kidogo, pengine mechi 5 ni nyingi,
Adhabu si kali kwa sababu ametendewa haki Ibrahim Abdullah, kwa maana Baka, kulingana na kile ambacho amekifanya. Kwa hiyo ni haki yake.
na ni adhabu ya kikanuni? Yaani ipo ukicheza mchezo wa kihuni, ukicheza karate, kanuni zinasema hiki.
Yeah. Kwa hiyo ambacho amekumbana nacho Baka, ile ni haki yake na wala hajaonewa. Yaani amestahili kabisa kupata adhabu hii kwa sababu kunyanyua lile daruga kumtandika mwenzako ni ishara kabisa ya kumhatarishia usalama mchezaji mwenzako. Pale unachezeka mpira wa miguu, sio mateke kwa mateke. Umenielewa vizuri. Lakini pia ligi imeendelea sasa hivi, dunia imeendelea. Mchezaji unapokuwa uwanjani inabidi utambue chochote utachokifanya ndani ya dakika 90 kitaonekana.
Itaonekana.
Kamera zipo, hakuna mtu ambaye atakayekuonea, kwa sababu hata hizi kanuni zinapitishwa kwa kukusanywa maoni, wadau, viongozi wa hivi hivi vilabu pia nao wametoa maoni yao.
Ndio.
Kwa hiyo hakuna ukali wowote isipokuwa tu liwe funzo kwa wengine. Unachokifanya kikionekana basi utapewa haki yako. Kwa hiyo kwangu mimi Baka amepewa haki yake, ajifunze kulingana na aina ya uchezaji, lakini pia yeye ni professional player, umeelewa? Kuna muda inabidi uzuie miemko na hisia zaidi kwa ajili ya kuto kuigharimu timu, umeelewa?
Kabisa. Na nitaka hapo hapo kwenye kuigharimu timu, nataka unipe maoni yako. Young Africans itaathirika kiasi gani kwenye kumkosa Ibrahim Bacca kwenye mechi 5 zinazokuja?
Unakumbuka kuna wakati Baka msimu uliopita walikuwa wanacheza Yanga dhidi Azam FC dhidi ya Yanga pale Azam Complex Chamazi. Center back nahisi ni Baka alipitwa, kuna Mazambi akamfanyia Sadun nakumbuka kama Stoksea, akala umeme kidogo ikawa ni changamoto. Baada ya kumkosa pale Yanga wakaja wakapoteana kwenye ule mchezo kwanza wakapoteana.
Ndio watu wakapigwa pigwa pale kama mechi.
Wakaja na Tabora wakapoteana. Kwa hiyo unaona athari ambayo imetokea. Sasa anaenda tena kuwagharimu Yanga katika michezo mitano. Unaweza kusema Yanga wana walinzi, Mwamnyeto yupo, lakini unabidi utambue kwamba huyu ni mchezaji wa kikosi cha kwanza, panga pangua anaanza. Unapomkosa katika michezo mitano kutakuwa kuna pengo lake pale. Watu wanasema
Wewe unaliona pengo la Baka kwa Yanga hii ambayo ina kikosi kipana?
obvious pengo la Baka lipo. Ndani ya michezo mitano Yanga kumkosa Baka watatumia nguvu nyingi kwa ajili ya kuweza kuziba lile eneo, lakini endapo wapinzani wakikutana na Yanga wakijua kutumia ule mwanya vizuri, beki aina ya Baka Yanga wanapomkosa inaweza ikawa shida kwa upande wao.
Bana Adela.
Umeona mwamuzi naye kaliwa kichwa.
Hawacheki na wowote.
Ala.
Bodi ya ligi hawacheki na wowote.
Bana, mwamuzi wakati wa mchezo tajwa hapo juu ambao tunauzungumza ni Mbeya City dhidi ya Young Africans. Omar Mdoe kutoka Tanga ameondolewa kwenye orodha ya waamuzi kwa mizunguko mitano kwa kosa la kushindwa kutafsiri vema sheria za mpira wa miguu na kushindwa kuchukua hatua kwa vitendo vya ukiukwaji wa sheria za mpira. Pamoja na matukio mengine, Omar Mdoe alishindwa kutafsiri sheria katika dakika ya 46 ambapo mchezaji wa Mbeya City Mateo Anton alishika mpira ndani ya eneo la penalty lakini hakuchukua hatua yoyote. Mwamuzi huyo pia alishindwa kuchukua hatua baada ya mchezaji Ibrahim Abdalla Bacca huyo kucheza rafu mbaya katika dakika ya 3 ya mchezo.
Sasa mimi najiuliza, kabla ligi haijaanza kulikuwa na semina imefanyika.
Yeah.
Sijui aliingilia huku yakatokea huku, lakini pia nilimsikia rais wa shirikisho la mpira miguu nchini Tanzania Wallace Karia alisema, bwana, sasa msimu huu tutakayemwona kidogo haendani na sisi, yuko tofauti, tutamweka pembeni. Kwa maana hawa waamuzi Adela, mechi ndo kwanza zinaanza, ligi ndo kwanza inaanza, tunaanza kuona waamuzi wanakuwa na haya matatizo.
Imeanza, yes.
Tutakuwa na safari ndefu sana ya kuwapata kina Ragija kutokana na aina hii ya maamuzi ambayo yanafanyika. Kwa hiyo hata huyu mwamuzi hichi ambacho amekifanya kwenye mechi na hichi kilichokuja kutokea kutoka kwa bodi ya ligi ni haki yake kabisa.
Mdoe huyo.
Ametendewa haki.
Kuna muda kuna video moja hivi, picha za mjongeo, sina hakika kama ni mambo ya AI.
Mechi ilivyoisha
Mechi ilivyoisha inaonekana alikuwa hoi, yani alipumua sana, alikuwa yuko taabani. Sina hakika kama watu wanafanya mambo ya AI, lakini alikuwa hoi.
niliona mtu yuko utazani kawabeba wale wachezaji wote mgongoni mwake, kumbe alikuwa anachezesha tu mchezo.
Uf, uf, uf.
Ilikuwa siku ngumu kazini.
Siku ngumu kazini unachezesha uchezi wewe Adela.
Ay, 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 ay.
Kwani nani si anapata kazi huko?
Na yeye amecheza yani.
Anacheza. Wewe unafikiri kazi ndogo ile?
Mwamuzi alikuwa uf.
Basi kama siku ngumu kazini imezidi kuwa ngumu zaidi leo.
Hapo ndo imezidi kwangu.
Unajua yale mambo ya Lodais. Uf. Tera. Baba wa hardcore. Bana Somba.
Naam.
Adela, kwa sababu tuna hebu
Yes. Tuna mgeni kutoka yes.
mimi nafikiri Somba tuna
Twende Botswana eh?
hebu ngoja kwanza tuone Botswana. Nadhani Botswana tuende mwisho. Saizi tuna habari njema. Kuna mgeni yuko hapa.
Ndio.
Yeah.
Hivi hapo tunaweza tuka break kidogo, hauna kitu chochote hapo?
Tunaweza tuka break. Unataka kitu gani?
Mimi nataka nimlete mgeni.
Soda, kahawa.
Sikiliza bwana.
Au anataka umixie.
Kama ofisini kwako hakuna viburudisho, hakuna wifi, wewe uko kwenye mishemishe. Mimi niko kazini bwana.
Uko kazini.
Niko kazini hapa.
Kwa hiyo wale wanaouza
Kila kitu
Nahitaji gahawa, nahitaji gahawa, nahitaji
mkaa.
umeona.
gahawa. Sikiliza bwana, sisi wenyewe tuko mishemishe misheni yani, umenielewa? Somba, usikae humu, uko kwenye mishemishe. Watu tuna mishemishe ziko zinaendelea huko chini. Bwana, mimi naenda kwenye mishemishe hapo ni.